Please let us avoid their politics.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, the priest amejaribu kudeny ama kublock Kimani Ichung'wah, Sylvanus Osoro and Aaron Cheruiyot wasijaribu kuzungumza kwa ile mazishi ama kwa ile ceremony ama mass ya Charles Ong'ondo ambayo imekuwa ikifanyika pale Nairobi County. The reason why the priest was trying to block Kimani Ichung'wah, Aaron Cheruiyot and Sylvanus Osoro. Number one, kumbuka majamani wa Kenya Kwanza government and even the priest ako aware of that hawa majamaa ndio wamehusika kwa kifo ya huyu Charles Ong'ondo. Alafu cha kushangaza ni kwamba guys, priest anaongea, Kimani Ichung'wah ako busy kumchekesha Gladys Wanga, na hiyo ilikuwa wakati wa kuomboleza. Unaona watu wangu, that's why unaona Kimani Ichung'wah alikuwa anablokiwa asijaribu kuzungumza pale.
Mercifully granted that is strengthened by it, our brother Charles
Na wakati ambapo Charles Ong'ondo aliweza kuaga dunia, even Interior CS hakuweza kurespond faster ama kuweza kuaddress the nation about the pass out of Charles Ong'ondo as the member of parliament from Kasipul, Homa Bay County. Unaona watu wangu? So now I want you to pay attention. First of all, usikize a body language ya priest, jinsi ambavyo alikuwa anajaribu kublock, because alikuwa sha realize mtu kama Aaron Cheruiyot, Sylvanus Osoro na Kimani Ichung'wah wataanza siasa, na wataanza siasa pale familia ilikuwa na machungu kupoteza mpendwa wao. Unaona watu wangu? Unajua guys, inakuwa painful wakati ambapo watu wanakuja kufanya siasa kwa mazishi yenu, kwa mazishi ya mpendwa wenu. Unaona watu wangu, kuja kupingania pale. Unaona watu wangu, na serikali yenyewe imesema kwamba wanaendelea kufanya uchunguzi up to hawa majamaa wataweza kufanya nini, kuwa arrested wote wale ambao wamekuwa wakihusika. Unaona watu wangu, so I want you to pay attention, usikize jinsi ambavyo priest nimesikia poa sana wakati priest alikuwa anajaribu ku block kwa majamaa. Unaona watu wangu, nilisikia poa sana. But kabla tuendelee guys, ensure ume like video kama kawaida. Nimekuwa nikikwambia hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments guys mnaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetee na kupigania kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, kama unatazama kwa mara ya kwanza, na kuomba tu ensure na subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you just to listen to the priest. Then usikize wale watu ambao wameweza kutoa rambirambi zao pale kwa ile mass ya Charles Ong'ondo pale Nairobi County. Kisha tuendelee zaidi.
mercifully granted that is strengthened by it, our brother Charles may come to eternal table of Christ, who lives and reigns forever and ever. Kindly sit down, all of you. We thank the Almighty Father who has permitted us to be here and to celebrate the resurrection of Honorable Charles. We thank very much the choir and all of you, from the Honorable Speaker to the rest, all of you, Honorable MPs, Honorable Ministers, Honorable everybody who is honorable. And then we kindly beseech you, we are going to get some few people to address us in a consoling manner. Please let us avoid their politics. I know to some, when you avoid politics, maybe you feel bad. Let us console the family and the members and the friends and so on with few words. Politics will speak another day, but let us reserve this one for prayer. I kindly beseech you, because we are almost refusing to accept you, but the Archbishop of Nairobi rang to us, telling us that please consolata, accept amen, and strictly tell them what you don't want. Who are going to speak? Even if I'm not the MC, but let me just give a clue. The two honorable speakers, if they are there, The two honorable speakers. I don't know so much about politics and siasa, like the two honorable speakers. The clerk, if the clerk is around, those are three people. Each person 1 minute. Kindly 1 minute. Because we have another celebration after this. So, the honorable speakers, the two honorable speakers, the clerk, after the clerk, two members from the family, one daughter to give a tribute, and another daughter or another member of parliament to say something. And then after that, vote of thanks. Those are seven people. Those are seven people. The rest, we will give you a microphone. You speak outside up to midnight. But in the church, no. In the church, no. So MC, direct us in that direction. 1 minute, and we agreed in my office, 1 minute each person. The clerk will maybe acknowledge some members or members of the parliament, no problem. They wave at us, but no talking. Thank you.
God is good. God is good. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tusalamiane salamu za Were. Father, I have heard you well, and I have heard you since yesterday, and we respect that, Father. And we shall follow exactly what Father has said. We have 5 speakers to speak. 3 goes to the family, 2 goes to us. And we will respect that. But I will humbly request, Father, that we will be 6 speakers because there will be one person who will represent the executive. And since the CS is here, it will be my humble, humble, humble Father that he will do that for us. And therefore, we are here to celebrate our brother, and I just want
This is my tribute to my beloved dad. My father, Dad, Daddy. A light from our household gone, a voice we loved is still, a place is vacant in our home, which can never be filled. I always wished I could take the pain you felt away, Dad. In death, I love you still. No one could ever fill the place you left in my heart. I wish you were here today to celebrate with me my birthday, and as I continue to grow into a better person. This is my first birthday without my dad. This was always my biggest fear, losing him. I don't know how I will live without Dad. Who will call me daughter or msichana wangu? You always taught us to love our home and appreciate what we have. You went before I could achieve anything in life. But don't worry, Dad, I'll buy that Mercedes you always wanted. God gave me a beautiful father, a father who never grew old, always there with a helping hand. If I could write a story about you, Dad, it will be the greatest story ever told. Although the door between our world is closed and we are apart until the time God opens it, you'll always be in my heart, Daddy.
Being your birthday, come here, dear daughter, for a special blessing. Come here.
Yeah, Boyd Were to say a tribute on his own behalf and on behalf of the widows.
To our Speaker of the National Assembly, Dr. Moses Wetangula, governors present, Governor Sakaja, Governor for Homa Bay County, Gladys Wanga, the Simba Arati, and members of the Parliament, members of the County Assembly. God is good all the time. So first, I'll introduce our two moms. The first one we have Margaret Were. She's seated right there at the front.
ODM, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Come forth and deliver the message, Senator Sifuna.
Asante sana Mheshimiwa Kaluma, Father Deogratias na kanisa hili la Consolata, familia ya rafiki yetu Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were wakiongozwa na dada yangu Magi na Ann. Tumsifu Yesu Kristu. Father, mimi ni Mkatoliki na nataka kwa niaba ya viongozi wote ambao labda wamekiuka ile maagizo ambayo ulisema niombe msamaha. Makosa hayo nitayabeba mwenyewe, nitaenda nione Bishop Anyolo niombe msamaha na pia ili asikuweke taabani. Nimepewa jukumu hapa Father kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho Mheshimiwa Were alikienzi, chama ambacho Mheshimiwa Were alichaguliwa. Niko hapa kuleta rambirambi za kinara wangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ndio kinara wa chama cha ODM. Niko hapa kuleta rambirambi za chama kizima, makao makuu ya chama. Father, ukiniruhusu, kuna wale ambao tumetembea nao kutoka makao makuu ya chama cha ODM. Ningependa wasimame tu waonekane kwamba wako hapa na sisi katika hii safari. Tafadhali, kama umetoka makao makuu ya chama pamoja na wale wanachama wa NEC ambao wako hapa wasimame, ili baraza ama mkutano huu uweze kujua kwamba baraza zima la chama cha ODM liko hapa. Asanteni sana, mnaweza kuketi kwa sababu ya muda sitaweza kuwataja majina yenu nyote, lakini tunawaenzi sana. Kwa familia, mnajua kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa amesafiri, lakini aliweza kufika jana jioni na alipata nafasi na fursa ya kujumuika na nyinyi ili kuleta rambirambi zake mwenyewe, kwa sababu Mheshimiwa Sir Charles alikuwa ni rafiki wake wa karibu. Huyu ni alikuwa mwanachama wa ODM ambaye alikuwa na kienzi hiki chama chetu ambacho alikuwa anaheshimu sana, na alikuwa advisor wa karibu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi pia alikuwa ananishauri mara kwa mara. Wakati mwingi mnajua ndani ya chama hatuwezi wakati wote kuzungumza ama kuyaona mambo kutoka kwa perspective moja, lakini alikuwa baadhi ya wale ambao alikuwa analeta upatanishi ndani ya chama, ya kwamba tunaweza kuketi hata kama kuna tofauti ambazo tunazo ama mtazamo tofauti kuhusu mambo ambayo yanahusu nchi yetu, tuweze kuja pamoja baadaye na kusimama pamoja kama chama cha ODM. Nyinyi nyote mnajua kwamba ilikuwa ni mapenzi yake kwamba akifariki, na alikuwa anasema kimzaha wakati ule tulikuwa katika mazishi kule Migori ya chairman wetu Mheshimiwa Makabongo, akasema kwamba angependa kwenda ndani ya chama cha ama rangi za chama, na ndio unaona tumemwenzi kwa kuhakikisha kwamba tunafuata jinsi ambavyo alituagiza. Mimi nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe kama katibu, kwa niaba ya makao makuu ya chama, kwa niaba ya kinara wetu Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ameahidi kwamba atakuwa na sisi siku ya Ijumaa kule nyumbani, kutoa pole zetu za dhati kwa familia zima ya Mheshimiwa Sir Charles. Father, kwa wakati ambao nimekuwa katibu tumewapoteza wabunge kama watatu. Tulimpoteza Mheshimiwa Dori kule Msambweni, tukampoteza Mheshimiwa Imran Okoth hapa Nairobi, tukampoteza senator wa kule Migori na yeye akatuacha, lakini hakuna mtu ambaye ametuacha katika njia ambaye Sir Charles ametuacha. Ombi letu ni kwamba kwa sababu masaa ya mwisho ya Sir Charles yalianzia pale bunge, tunataka uchunguzi ufanywe kwa dhati kuanzia pale bunge. Ni matumaini yangu kwanza, Mheshimiwa Spika, kwamba kamera za CCTV pale bunge zinafanya kazi. Mheshimiwa Governor, sisi kama viongozi wa Nairobi tuna maelezo ya kutoa kwa taifa kuhusu usalama ndani ya jiji letu la Nairobi. Tunatumai kwamba kamera za CCTV ambazo ziko katika mji wetu huu, kwa sababu Nairobi is the capital city of this country, we need to have all these things in place, na tunaomba kwamba haki itendeke kwa ajili ya Mheshimiwa Were. Mimi najua Father umetuambia hapa kwamba sisi sio wakamilifu, na Biblia inasema mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hata na sisi wanasiasa huwa tunateleza na tunakosea, tunatoa matamshi wakati mwingine ambaye yanapelekea wananchi kutuona kama sisi pia ni maadui wao. Lakini hata tukiteleza, manake kila mtu anateleza, haiwezi kufika wakati ambapo tunasherekea wakati misiba inapata mwenzako. Tunataka kuomba msamaha kama viongozi iwapo tumefanya ama kutenda ama kusema lolote ambalo limepelekea wananchi wa Kenya kutuona ni kama kwamba sisi sio wamoja na nyinyi. Kwa hivyo Father, kwa hayo mengi mimi nataka nikomee hapo, niseme pole tena na tuombe Sote kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho ya Sir Charles mahali pema peponi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Yeah, Principal Secretary Bwana Makoha, the PS in charge of economic planning in the National Treasury, together with all the other PSs present, you are recognized. Honorable Imran Okoth is also recognized for good reasons. I know it is your brother Ken Okoth who died. Let me at this stage welcome the majority leader in the National Assembly.
Thank you, Chairman. To the family of Honorable Ong'ondo Were, Sir Charles, to the father and to the congregants, God is good all the time. Nataka kuchukua fursa hii kuomboleza na familia wa kiongozi wetu wa mbunge wa Kasipul na familia kwa ujumla wa parliament kwa kupoteza rafiki ambaye alikuwa rafiki yangu sana kwa dhati, mimi mwenyewe kama kiongozi huko bunge. Nimefanya kazi na Mheshimiwa Ong'ondo Were kwa karibu sana, kwa wale ambaye wanajua, kama minority leader alikuwa mshauri wangu wa karibu sana. Tulikuwa tunashirikiana kwa njia ambaye Gladys Wanga anafahamu na Eve Obara na Rosa Buyu, alikuwa mtu ambaye tunashirikiana kwa karibu sana. The other thing is that I want to ask the people who are dealing with this matter, the investigative agencies, to expedite this matter. And we are not saying that because he's a member of parliament. He's a Kenyan, he's a husband, he's a father, and he is a leader who had the aspirations and the mandate of over 100,000 people. So all those people he was leading will want to know why their member of parliament was killed. So I would like to ask the investigative agencies to expedite this matter so that the family can come to terms with what happened to their father. But lastly, Father, with your indulgence, I want to ask people who celebrate the death of a leader, please to stop it. Politicians also are fathers, they are husbands, they have children, they have families. And if you have a problem with a politician, wait for the election and deal with him. Don't celebrate when he has a problem. We have seen times and again people celebrating social media that a leader has died. Even you who celebrating, one day you will die. And you will not want anybody to celebrate your death. So please respect the families of politicians. They are also human beings. And let's accord them the necessary support they need at the time, especially when they are grieving, when they have lost a father and when they have lost a kin. That's my plea to Kenyans who have been celebrating. And let's not associate people with things you cannot substantiate. With those few remarks, I would like to say condolences to the family, and may God and the Lord stand with the family at this trying moment. Thank you very much.
May the Honorable Aaron Cheruiyot, the Majority Leader in the Senate, if present, come forward and pass his message on behalf of the members of the